Hii ni Mtoro TV.
Imamu mkuu wa msikiti wa Maamur kwa ajili ya kupitia kitabu ambacho amekiandika, kitabu ambacho kinahusiana na uzalendo na Uislamu. Binafsi ninampongeza Sheikh Issa kwa jambo jema kama hilo, kwa sababu Uislamu umehimiza sana juu ya uzalendo, na Sheikh Issa ameamua kutuzindua. Huenda kukawa kuna Waislamu wengi wanaoamini ya kuwa Uislamu na uzalendo ni vitu viwili tofauti. Uislamu ni dini ya uzalendo na imehimiza juu ya uzalendo, kupenda nchi na kuwa na umoja na mshikamano kwa maslahi ya nchi. Kwa mfano, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mzaliwa wa Makka na watu wake walimtoa kwa nguvu katika mji wa Makka na akaamua ahamie katika mji wa Madina. Lakini kila anaposogea na ngamia wake anageuka nyuma na kuangalia mji wa Makka na machozi yakimtoka. Na alikuwa akiusemesha mji wa Makka kwamba mji wa Makka, wewe ni mji ambao nakupenda kuliko miji yote, na lau watu wako wasingenitoa kwa nguvu nisingelitoka. Kama ile alitosha hata Nabii Ibrahim, baba wa imani, baba wa manabii, naye pia alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie mji wake uwe ni mji wa amani na awaruzuku watu wake matunda mbalimbali. Kama ile alitoshi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa bado kijana mdogo, ana umri wa miaka 20, aliwahi kushiriki katika umoja wa kizalendo katika mji wa Makka. Alipofika miaka 40 na akachaguliwa kuwa ni mtume wa Mungu na mtume wa mwisho, yeye ndiye aliyetusimulia juu ya ule umoja wa kizalendo ambao aliwahi kushirikishwa na wazee wake alipokuwa na umri wa miaka 20. Akasema, pamoja na kwamba sasa nishakuwa mtu mzima na nishakuwa mtume wa Mungu, walau duitu ila hilfi lfuduli la ajabtu, nikiitwa tena katika umoja ule wa kizalendo nitashiriki kwa maslahi ya nchi yangu na watu wangu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya uzalendo na Uislamu unahimiza watu wawe na uzalendo. Nitoe pongezi kwa Sheikh Issa Othman Issa, mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation na mjumbe wa ulama wa Baraza la Ulama BAKWATA, lakini pia imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, kwa hili ambalo amelifanya, na sisi tunamuunga mkono na tumechukua wito wa kiongozi wetu wa kiimani Mheshimiwa Mufti. Ametuagiza sote sasa tuanze kuhubiri maswala ya uzalendo, tuwaeleze Waislamu Uislamu unasema nini juu ya Waislamu kupenda kwao nchi yao na kuwa wazalendo. Asante sana. Asante. Mwandikie Sheikh Kishki, mwandikie na Mwamba mimi na
Hii ni Mtoro TV.